Viongozi wa chuo cha St. Joseph, kwanza nianze kwa kuomba radhi kwa kuchelewa. Miadi ilikuwa ni saa 9 dakika 40, lakini kutokana na changamoto za mji wetu nimechelewa na kufika muda huu, lakini nilisema lazima nifike kwa sababu tayari tumeshaahidiana. Mr. Principal, I would like to say sorry for delay. Hamna shida eh? Kila kitu kiko sawa. Basi ubaya ubwela. Nimefurahi kwanza kupata heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili, lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze viongozi wa St. Joseph kwa kazi kubwa ya kukitanua chuo hiki. Nimekuwa shuhuda tangu kinaanza, wakati kinaanza campus ya Mbezi mpaka hivi sasa imefika hadi huku Mbweni. Kusema kweli imefanya kazi kubwa sana ya kiuwekezaji na vijana wetu wa Kitanzania wanapata nafasi na fursa ya kusoma, na kusema kweli na kila sababu ya kusema asanteni sana. Lakini tukirejea kwenye field yangu mimi hasa ya michezo, niseme asanteni sana St. Joseph kwa kuona umuhimu na kuwekeza kwenye idara ya michezo. Mwaka jana tuliandaa bonanza liliitwa Simba University Bonanza ambayo tulilifanya katika viwanja vya Mbagala za KM, na St. Joseph Afya walishiriki kikamilifu katika bonanza hilo na walifika fainali wakafungwa na Diplomasia. Kwa hiyo nishukuru kwa uongozi wa chuo kuwapa nafasi wanafunzi wenu kushiriki katika bonanza hilo na rasmi nyinyi kuwa wadau wakubwa wa Simba Sports Club kwenye program mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziandaa, na mwaka huu tena tukiwa hai tutaandaa tamasha kama hilo, bonanza kama hilo. Tunaomba tena mshiriki kwa ukubwa ule ule ambao mlishiriki. Nyinyi ni majirani zetu hapa mlipo, ukienda huku Mbweni chini kambi yetu ya Simba Sports ipo, na ukisogea hapo juu uwanja wetu wa mazoezi Bunju upo lipo. Kwa hiyo ninyi ni majirani zetu, na mimi nikaona ni muhimu majirani zangu, majirani zetu wamenialika niende nikaone kile ambacho mnakifanya, na yote kwa yote kwa niaba ya Simba Sports niseme hongereni kwa kazi kubwa ya uwekezaji ambayo mmeifanya kwenye ile eneo ambalo mmejenga uwanja basketball. Ni kiwanja kikubwa kabisa. Kwa kuwa biashara yenu nyinyi ni elimu, mngeweza kujenga madarasa pale, lakini mmeamua mjenge uwanja kwa ajili ya vijana wenu kucheza. Na hawa wasomi wanaotoka hapa, hata kama hawatocheza mpira wa kulipwa, lakini ndio baadaye watakuja kuwa viongozi wa hizi timu ambazo tunaongoza, na watakuwa ni viongozi ambao wamecheza mchezo husika na wameishi maisha ya michezo na wana taaluma yao ambayo inakuja kuwasaidia. Leo hii tuna Profesa Janabi, ni profesa wa masuala ya afya, lakini alikuwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo maana yake ameishi kwenye jamii ya michezo akiwa chuoni na amekuja kuongoza taasisi kubwa kama Simba Sports. Kwa hiyo niseme asanteni sana kwa kunialika na niko tayari kwenda kushuhudia zoezi la uzinduzi wa mashindano haya.
Ground. It's not only for basketball, not only for netball. It can be, we can use it, for example, here we can fit, for example, for volleyball with different color of line. We can arrange a lot of things, badminton or something like that. So it's just a start. We're in middle of construction. Now for next academic year, we plan to spend quite big amount of money for buying equipment for indoor, outdoor facilities, table tennis, maybe some jump ropes and something like that. So we're in progress. I hope in collaboration and with the student organization, we can do a lot of things here, but we need to work together. Thank you.
Ya, sasa semaji, baada ya kuyasema hayo, wewe una jukwaa lako maalum. Kwa hiyo hapa tupo tu kukupitisha na tumebakisha spoti moja pale ya kukagua michezo mingine inayoendelea. Then baada ya hapo tutaelekea kwenye uwanja ambako watu wengi kimsingi wamekuwa wakikusubiri ili kusikia neno la semaji la kitaifa. Simba oye! Basi kabla ya kupoteza muda, tunaomba tuongozane ili tukaangalie pia na pale wanacheza nini. Asante sana.